Wenyewe wakasema tulete system mpya. Wajua mimi naita system, lakini wana historia wingi na watu wingi scholars wenyewe wasema huku ambao kwamba scholars wa secular wasema si system, wasema new world order. Wao hawaiti system, new world order. New world order kuja namna gani tutaibadilisha system hii? Mmesoma historia moja yasema 1776 kulikuwa na bwana mmoja aitwa Adam Weishaupt. Huyu alikuwa ni Myahudi. Huyu ndo alianzisha system ya kubadilisha 1776, alikuibadilisha kule kuabudu kwa sanamu tuwekeni kwa mpangilio mwingine. Road to Dajjal. Haya yote ya system ni road to Dajjal. Yule Dajjal akija, ile system itakuendelea. Sijui kama tuelewane. Nikupe mfano mmoja. Mtume kwenye hadithi tutakazoziona pati za mwisho mwisho huko, Mtume asema huyu Dajjal sallallahu alaihi wasallam asema huyu Dajjal akija ataishi siku 40 tu. Ile kazi yake ataifanya in 40 days. Ile siku ya kwanza atacommunicate na watu wa ulimwengu mzima in 1 minute. Nielewe, dakika moja akisema kitu ulimwengu mzima utamsikia. Sasa teknoloji inayokuja yatupeleka pale kwa Dajjal. Siku maana hutoelewa, lakini kumbuka Trump akizungumza Washington DC, Yesu amsikia hapa in 1 minute. Ndio hiyo inakuja, eh? Hiyo ndio system nakwambia. Inakuja polepole. Wakaeka New World Order. Wenyewe katika New World Order wasema One World Government. Hii system haidhuru Waislamu tu bwana, yadhuru binadamu sote. Wajua mfumo wa kidemokrasia haumdhuru Muislamu tu, wamdhuru kila binadamu. Usione wana raha wale wa ndugu zetu wasio Waislamu, pia wanasafa, wanaumia. Lakini nani wa kuokoa? Ni mimi na wewe, tupigane humu humu. Nakwambia tena, usikimbie Malindi kwa kuwa wanawake wana miniskati, funga macho. Usiwatafute mkwenda paka Stardust kule ndo ataanza kufunga macho. Usifanye hivyo. Ankupita bahati mbaya, funga macho. Hiyo ndio unapigana system humo ndani ndani humo. Lakini hali ilivyopelekwa wanaitwist ajabu, wasema one world government. Wakafikiria ile one world government itaipika namna gani? Basi wakaleta kitu chaitwa United Nation. Ile United Nation ikiingia Kenya, hakuna Kenya. Hii serikali yetu tulionao, United Nation ikiingia hakuna tena. Unajua mimi kukupa mifano na kueleza wewe ili wewe usijifanyishe huelewi. Wakati wa Kenya kuna vita hapa, wakati wa 206 vita vile, mvutano wa Raila, mvutano Mwai Kibaki, akaja Kofi Annan mediator kutoka United Nation. Huyo alipokuja government iliseize, kisha akasema amri ni hii, wewe na wewe ingieni kwenye serikalini mutashare, na hakuna alipinga. Huyo ndio Dajjal atakayekuja. Takueleza kwa mwisho namna uangalie ile hali. Wakiingia wakileta jeshi lao ndani ya Kenya, jeshi letu lina sisi United Nations na jeshi lao likija, ne maaskari wetu hao sokoni wote wanasiza. Pengine utaonelea, ngoja nikupe mfano mzuri tumalize mada ya leo ya Dajjal namba 6 ambayo kama inatupa wala answabu, kuabudu masanamu, lakini wameitwist ile. Vipi tutafanya watu wamwabudu huyu sanamu lakini kwa njia tofauti? Wakatuletea WHO, hiyo ni One World Government. WHO, World Health Organization. Wakisema dawa hii haifai, basi sote lazima tukubalini haifai. Ndio Dajjal huyo. Nakwambia tena, usimgoje yule kijana yule anayetazaliwa mtume, tayari za live yuko, system inaendelea. Wenyewe ita New World Order. Wakatengeza magonjwa ya ukimwi, wakatengezwa magonjwa ya Ebola, Wakatengeza magonjwa ya kensa, wakatengeza magonjwa ya malaria, wakatengeza magonjwa haya. Magonjwa yakitengezwa, kwa nini? Formula yao ni bring problem, wapelekeni watu shida, kisha muangalie reaction, kisha muwape solution. Hiyo ndo program ya system yao namna gani? Leo ndo nakutolea system. Kwanza pelekeni problem, kisha reaction. Ile problem ushakipeleka, leteni reaction kwenye media, watu mpaka watetemeke. Wakisha kutetemeka, sasa ni solution. Hawa wataabudu sanamu tu, hao wataabudu tu, hakuna njia nyingine. Nakwambia tena, utajifanya hunielewi. Sikiza nikueleze vizuri. Malaria ilipokuja walituletea aspirin. Aspirini ndio dawa ya malaria. Ikenda wakatengeza billions of shilling mpaka walipotajirika wakasema sasa tumbadilishe utajiri huyu, ashatajirika, tutafuteni mwingine. Wakasema malaria nyingine inkuja mpya. Haya, dawa yake ni dawa si aspirini, WHO dawa si aspirini, dawa ni Homa Queen. Tukala Homa Queen hivi mpaka wakatajirika. Wakasema hii dawa hii mbaya, malaria ni ile ile, lakini sasa hii dawa haifanyi tena, kuna chloroquine. Chloroquine tukule mpaka leo twala chloroquine. Watu wana make billions. Nikikutaja malaria kwa vile utasema ustadhi, sijakuelewa vizuri. Ngoja nikueleze vizuri zaidi unisikize. Coronavirus walituletea, wan create ile problem, kisha wakaangalia kwenye reaction, shida, na angalia system namna gani yule Magufuli alivyoibiti. Kitu cha kwanza alivyoibiti alisema media hakuna kutuma message yoyote ya kuhusu corona, akashaiua corona yenyewe. Lakini hali ni mbaya leo, uje uone Dajjal anavyosapotiwa katika nchi za Kiarabu ni ajabu. Leo wallahi, masikitiko wanavyotucontrol huku ndo kuabudu. Wewe kuja sanamu weke hivi hivi ndo tuabudu sisi. Wakaleta coronavirus. Wakileta coronavirus, wajua kazi iliyoko juzi wanafanya nini? Washapata vaccine. Vaccine yenyewe kuna kago 8,000 zitakazosafirishwa ulimwengu mzima. Kago zenyewe zatakiwa zitatumia Boeing 747 ndio itakaosafirisha. Huyo Boeing, wewe fikiria mzigo atakaosafirisha atatia billions ngapi? Wewe sio fikiria kupata pesa za mhogo, si za barafu. Watu wanafikiria ma billions of dollars. Kago 8,000 zizunguke ulimwengu mzima. Target wasema hiyo vaccine watahakikisha binadamu 7.8 billion wamezipata hizo. Amesema one world government, hakuna nchi ulimwenguni itazuia hizo dawa zisiingie, itakuja tu. Dawa kama hizo ziko njiani zaja, na tutapigwa nazo. Watoto utasikia siku kuna chanjo, warongo. Utakwenda mtoto siku na sare, alikuja mtoto wa mama ashadungwa sindano. Wewe utakusafiri? Eh, nitakusafiri, dungwa sindano kwanza. Wewe naye utakufanya nini? Ah, mimi pia nataka kutoa pesa benki. Hupati mpaka udungwe sindano. Utadungwa sindano, pesa usipati. Si huduma namba tuliambiwa hivyo hivyo tukatishwa huduma namba. Ikiwa hutoi huduma namba, pesa za benki utotoa. Jamaa, toa huduma, hata mimi natoa huduma namba. Haya mambo yako yafanyika, sisi twayaona. Haya ni vitu viko hai wallahi, lakini sasa yasikitisha namna vile inavyokwenda. Ndio mimi nakwambia nahuzunika kwenye moyo wangu ya kuwa na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Mashehe zetu mpaka sasa hawajalikubali hili la kufunga misikiti kwamba ni failure tuloifanya. Jamaa, watu wamezuia tu kwamba mpaka msikiti wenyewe wa Maka ufungwa. Wewe fikiri machezo sisi leo mpaka usikie msikiti wa Madina wenyewe umfungwa. Angalia tunapotezewa. Haya, sikiza habari mpya nikupatie. World Health Organization, hiyo One World Government, wametoa habari juzi kuwa maiti ikifa na ukifa na corona, basi wewe bodi yako haitransmit, huwezi kupata. Ni maana wale tuliowazika kwa corona tumewaonea mashekhe kimya. Hii ni blunder tumeifanya. Wewe twazika mtu, wasikitisha, ateremshwa na mfuko.
Sisi kuzika ni maiti ilekee kibla, una hakika atashuka ule? Wewe tujaribu, ni experiment tu, tushike maiti huku na huku, itiwe ndani na mfuko, maiti haioswi tena. Shekh akwambia, wajua iko sunna, si lazima. Si lazima gani? Si tufeni na maiti yetu. Leo babako wamwangalia hivi, hata huna hakika kama babako. Wajua wengine wanzikwa hata hatukuona, hata hujui anzikwa kweli ama mbatwa mochari, tatu na habari anletwa, atakambia tena baada ya watu kufanya fujo, hata nitaletwa, mtamwangalia ule maiti. Hii mambo gani jamaa? Leo wa United Nations wasema wazi, baada ya watu tumezika wangapi? Wewe fikiria. Lakini kwao wajua ndio tuabudu sasa hiyo. Leo kikombe system, wewe sijui mfikiria Dajjal, system ni coronavirus hii tuliona leo Maka mpaka leo hawajatia fikra, lakini ule ni mpangilio mpangwa. Huu ni mipango imepangwa na wana watu wao wanaofuata. Mwenyezi Mungu atuweke mbali na fitna dajjal. Hali ni mbaya. Mwisho kumalizia, wajua kikutolea hizi sana za Dajjal, utasema ustadhi, sasa tufanyeje? Hanikupate kufanyeje? Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, man hafidha ashara ayati min suratul kahfi usima min fitnati dajjal. Ukahifadhi aya 10 za Suratul Kahfi, fitna ya Dajjal haikutegi. Haya, nikuulize wewe, sikuulizi watoto wa maustadhi wamehifadhi? Sikwambii wewe unakula mugoka bwana, sikwambii wewe mlevi bwana, nakwambia watoto wa maustadhi wengine hawajahifadhi. Solution mtume ni mtume tupeleka kwingine. Hizi system zote za corona nilokutajia, mtume kwamba hifadhi aya 10. Ndio ikiwa sisi tuwakimbiza watoto madrasa, watashika nini? Aya 10 katika maisha yako uwe huwezi kuzihifadhi. Hii ndio hali ambayo kwamba iko jamaa. Manake zile aya 10 ni kama maplaya 11 wa Manchester United ama Real Madrid. Wewe umehifadhi De Gea, sijui Smalling, sijui nani, sina hao 11, si ni aya 11 basi si wahifadhi hao. Ah, ustadhi ajua kichwa changu mimi hakishiki vizuri. Mbona shika nyimbo za Diamond? Nyimbo za Mbosso mbona zishika? Lakini ikiwa nkuzungumza hizi aya, hii ndio protection ya watoto. Wale watoto wetu, hakikisha huli chakula mpaka leo aya 1, kesho aya 2, kesho aya 3, siku 10 utamwona mtoto ashahifadhi. Aambie hii mwanangu ni protection forever. Leo atatudunga sindano, watuambia sindano hii ndio itakuwa protection ya magonjwa. Mtoto akizaliwa jua ana injection adungwa, kuna magonjwa mengine asimpate. Sisi Mtume antupa injection hii, vaccine ya Suratul Kahfi aya 10 za mwanzo. Hakuna system yoyote Dajjal itakutega. Wassalamu alaikum warahmatullahi.